Hii ni Mtoro TV.
Haukai eti fanya mchezoni. Au tumepata mfumo wa mtu akaambia bwana atakuwa hauna. Hakusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hapa ni pahala hatari sana. Ucha Mungu hauwezi kukaa. Sijui tufahamiane? Tuko pamoja Waislamu? Ucha Mungu hauwezi kukaa sehemu hii. Na laitani ingelikuwa ucha Mungu unakaa sehemu hii, zinaa ingelikuwa hakuna. Kabisa direct ucha Mungu unakaa kwenye sehemu ya siri, watu wasingezini. Asikwambie mtu yoyote wasingezini. Na kweli kwa sababu ucha Mungu uko pale pahala penyewe sasa. Lakini ucha Mungu uko hapa kwenye kifua, pana kazi. Maana ukishaweka hapa ndo ushalinda mpaka sehemu ya siri, umeshalinda mpaka macho, umelinda mpaka mikono, umelinda mpaka miguu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Anaisheria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kifua. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia tena, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Ina maana ucha Mungu hauko mpaka kwenye sura. Hata ukimwona mtu sura yake imekuwa ya kiucha Mungu, basi ucha Mungu umeanzia hapo tunaposema. Maana sura hizi zinabakia, zinageuka hizi, mtu anakuwa na sura ya ucha Mungu, anakuwa na nuru, akitizamika anaonekana hasa, na halafu anakuwa anaona haya. Mwanamume mzima anaweza kuona haya mbele anapokutana na mwanamke, anazungumza na mwanamke, mwanamume unamkuta anainamia chini hivi, ujue kwamba huyu jamaa kidogo ucha Mungu upo. Au akitizama anatizama hivi kama kwa wasiwasi hivi, anaangalia kwa mbali mbali kabisa. Lakini leo hebu zungumza bibi nikuone, maana wewe bibi wewe nikikuangalia mimi naona raha, una dimples, una dimples wewe. Hey, wewe una dimples eti bwana, ukiongea mimi naona raha. Na matani ya kijingajinga kuwatania wanawake ambao mtu anaweza kuoana naye, haya yanafanyika. Kwa hiyo lazima tuangalie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayasema haya, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, wala jisamikum, wala viwiliwili vyenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia kwenye nyoyo, ndio hiyo takwa ilipo pahala pake. Na matendo sasa ikishakaa hapa, matendo lazima abadilike. Leo unamkuta mtu anasema mie bwana mcha Mungu, utajuaje bwana kwenye roho yangu? Lakini muangalie matendo. Matendo muflis, hakuna lolote. Basi ukimwona namna hiyo ujue kwamba ana hata ucha Mungu haupo. Kwa hiyo vazi la kwanza ni vazi la ucha Mungu mabwana, ambalo hivi sasa limetoweka, si kwa upande wa wanaume, si kwa sote, baadhi yetu tu, wala si kwa upande wa wanawake. Na ukitaka kujua vazi hili linavyokwenda, kwa tabia zinavyokwenda, muangalie tuseme labda mwanamke kama kavaa vazi la uchamungu. Aweza kuvaa niqabu mwanamke, akavaa hijabu mwanamke, lakini akawa hana vazi la uchamungu, ana vazi la kitambaa tu. Wapo wanawake wangapi baadhi yao wanavaa hijabu, wanavaa niqabu, lakini matendo yao ni matendo ambayo yatawapelekea wakapate adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wanawake wangapi wanatukanisha wanawake wenzao baada ya kuonekana wao wanavaa mavazi ambayo pengine yanaonekana ni mavazi ya kiuchamungu, lakini kumbe hakuvaa kwa ajili ya uchamungu, amevaa kwa sababu ajifichie siri zake. Tunapata habari kwamba kuna baadhi ya wanawake wanavaa hijabu, lakini ndo watukutu kabisa kutukana waume zao, wana ndimi kali sana, mpaka watu wanafikia kwamba kusema mwanamke yule anamtukana mumewe, mwanamke yule anajeuri, mwanamke yule khabithi, mwanamke yule hana heshima. Lakini mbona mavazi yake yanaonekana yako hivyo? Usije ukaona ajabu, kuna sababu hapa. Usije ukaona ajabu, kuna sababu. Na mwanamume akaonekana ni shekhe, ustadhi mzuri, alim, mpaka watu wakitajwa, hicho kigogo bwana, hicho kigogo bwana. Maana kile kilemba chake tu kama ringi ya trekta, mchezoni kama tairi ya trekta ile, kilemba tu. Nusu saa kinafungwa kilemba tu cha ustadhi, shekhe, alim.
Lakini kumbe hana ile vazi ambalo tunalolizungumza, vazi la takwa hana. Amebakiwa na vazi la kilemba pamoja na kanzu tu, tena zile kanzu ambazo makhabithi hawazipendi. Mnazijua kanzu gani? Zile kanzu ambazo zinavaliwa zinafikia kwenye muundi humu, wakituona wanatunadia. Unaona? Hey, yule ustazi mkaidi yule, hey, usimuone vile wabishi jamaa wale jamaa wabishi wale jamaa wanavaa vikanzu humu, achana nao wale bwana. Hey, usije ukaomba mwanao kampa yule amuoe. Bwana we, hey, jamaa wabishi wale, yani ule msimamo wao ule hatari. Leo watu ule msimamo hasa wa kuyaeka yale maendeleo katika habari nzima ya kulikaribisha hilo vazi la uchamungu, basi watu ndo wanaona hapa mtihani. Na tukiuliza vile vile katika majumba wanaonekana wakorofi hasa ni wale watu ambao hasa wamejivalisha vazi la uchamungu halafu wakawa na mikakati, wamekubali, watu wana msimamo kikweli kweli, basi hawa ndo wanaonekana wakorofi katika jamii. Kwa hiyo tuangalie moja kwa moja jinsi ya vazi hilo. Mtu anaweza kuwa akajipamba vizuri, vazi amejipamba, lakini kumbe hajavaa vazi la kheri la uchamungu. Ukaambiwa ustazi huyo bwana anampiga mkewe, ustadhi huyo anasimbulia watoto wake, ikiwa watoto wake ama watoto wa mkewe. Kuna watu kwanza anakwambia mimi nataka kuoa. Ustadhi huyo anaweza kuwa ustadhi huyo na alim shekhe, bwana nataka kuoa, mtafutie mke alikuwa hana watoto. Unaona maana imekuwa kama ataka kuchinja kuku. Mtafutie mke ambaye hana watoto. Na watu bwana akatafutiwa. Kwa nini? Akaambiwa sababu zako nini? Mke akishakuwa na watoto ana bughudha, halafu kuna kazi kumhudumikia. Sawa, kuna kazi kumhudumikia mtu akishakuwa na watoto, kuna kazi kumhudumikia. Itabidi sasa majukumu yote yaniangukie mimi. Kumbe hana habari kama mtu ana vazi la takwa, ile ni sehemu yake ya kufanya nini? Ya kujiboresha na matatizo alionayo. Ile ni sehemu yake, ni sadaka yake, ile ni kutenda wema pale. Allah subhanahu wa ta'ala kakuletea ile ni nusra, umnusuru yule kiumbe wa Mwenyezi Mungu au wale viumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwako wewe na mimi, unaitwa shekhe, unaitwa ustadhi. Lakini leo amekuwa baadhi ya maustadhi ndo vigwasa wabakhili, hawapendi wake wenye watoto. Na anamwambia bwana, sikiliza, mimi ninachojua watoto wangu watatu, hao wengine watajitambua wenyewe bwana. Ninachojua mimi watoto wangu watatu. Hakuna watu kama hao ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, nasema au nasingizia? Hakuna watu kama hao. Na utaambiwa kwamba huyu bwana shekhe alim, na akikaa kwenye membari mkali, lakini tatizo linakuwa ni hili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuvue na aibu hizi, maana hii aibu wala sena si ufahari, hii aibu. Sisi tunatakiwa lazima tuwe wepesi. Mtu ambaye amevaa vazi la uchamungu mwepesi kutoa, mkarimu. Wewe ukimwona mtu si mkarimu, basi hana vazi la uchamungu. Sifa ya ukarimu ni vazi la uchamungu, kuwa mkarimu. Subhanallah, hebu kuwa mkarimu. Leo watu wanasifiwa wakarimu kwenye mambo ambayo si ya ukarimu, kwa sababu mambo ya ukarimu ni yale mambo ya kuwa mtu yuko katika uchamungu. Leo mwanamke amekuwa ni matata, muhuni, pengine katika mtaa, basi vijana anasema mashaallah, mkarimu kweli huyo mwanamke. Anawakirimu nini watu? Anachowakirimu ni zinaa. Mkarimu kweli kweli. Huyo bwana, ukiweka shingo hivi tu, kilaza bavu tu anaachia. Vijana anasema wanajua nini neno kuachia? Ukiweka bavu tu anaachia huyo. Kwa hiyo mkarimu kweli kweli. Kwa hiyo kuna watu wakarimu, wakarimu mpaka wakuwanunulia watu pombe. Bwana leo una kitu? Bwana nitakununulia. Huo ndio ukarimu alionao mtu. Vipi leo mnaona mbona uko dorodoro? Leo bwana hata sina hela bwana kuingia hata angalau pahala kidogo tukafanya vitu kidogo. Mtu anakuwa mkarimu, anatoa. Sasa ukarimu unaosifiwa kwenye mambo maovu, huo si ukarimu. Wataawanu ala albirri wa taqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama neno ataqwa ilivyoingia. Birri tayari inajulikana, albirri ni wema, lakini ikaja ataqwa.
Yamefungamana na mambo mawili. Sasa unaweza ukaukuta wema lakini ukawa hauna uchamungu, ndo maana yake. Unaweza ukakuta mtu anafanya wema hafanyi kwa uchamungu, anafanya kwa ria. Ndio. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akagogoteza wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Tajiri anaweza akatoa akasema shekhe fulani msimuone vile anaendesha madarisi, anaendesha hivi, namsaidia mimi na mkewe wake zake hao na watoto wake wote nasaidia mimi. Ndio akawa anaweza kuendesha madrasa pale msikitini. Leo tu nikimzuilia mshahara wake simpe yule, ataanza kubabaika na atahamisha darasa, atakwenda mwituni kulima huko. Wapo watu namna hiyo, wanatoa na masimango, wanatoa na kusimbulia. Sasa wanafanya mambo ya kheri lakini hayana takwa. Mtu anafika muda anasema wewe ungekuwa sijakuoa wewe ungekuwa hivyo wewe. Leo ungekuwa hivyo wewe, ningekuwa sijakuoa wewe. Ungekwenda kwenu ukalima huko. Nilichokuokoa mimi kukuweka hapa Dar es Salaam. Mimi nimekuokoa kweli, unaheshimu mimi kuliko baba yako. Mtu anamtolea onyo mkewe huyo, anamtolea onyo namna hiyo, ana maneno mabovu kabisa. Kwa hiyo wema wake unateketea habaa manthura, sawa sawa na vumbi iliyopeperushwa na upepo. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na kumcha Mwenyezi Mungu.
Hii ni Mtoro TV.